Naam, karibu mtazamaji wa Busokelo TV katika kipindi cha usalama barabarani, na leo niko na Koplo Nhungo, na kubwa zaidi ambalo nakwenda kulizungumza kwa muda huu ni uwepo wa vifaa muhimu katika vyombo vya moto. Unajua ni jambo ambalo inawezekana wapo watu ambao wana vyombo vya moto lakini hawaelewi ni vifaa gani muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika vyombo vya moto. Mimi naitwa Dennis Nyali, karibu na kuunganisha moja kwa moja na Koplo Nhungo kwa ajili ya kuelezea ni vifaa gani muhimu vinapaswa kuwepo katika vyombo vya moto. Karibu sana Koplo.
Nashukuru. Tunapozungumzia vifaa katika chombo cha moto, kuna vifaa vya aina nyingi, na lengo la hivi vifaa ni kuepusha kutokea kwa ajali ama kutokea uharibifu wa chombo cha moto kwa dereva. Na hivi baadhi ya vifaa ni pamoja na kuwa na tairi spare. Tairi spare ni muhimu, kwani endapo kama itatokea dereva amepata shida ya aina yoyote kwenye gari yake, kwamba tairi imepasuka au imepungua upepo, atafunga tairi hii spare na itamsaidia kutoka alipo kwenda sehemu ambapo ni salama kwa ajili ya marekebisho ya tairi nyingine. Na hii tairi inatakiwa iwe katika ubora. Maneno ya kusema tairi hii ni spare ndo maana ni mbovu si utetezi mbele ya sheria anapokuwa amebainika kwamba tairi aliyofunga ni mbovu. Lakini kuna swala la jeki. Jeki ni muhimu sana, hasa wakati wa zoezi la kubadilisha tairi. Dereva anapokuwa amepata shida hiyo, itamsaidia kubadilisha. Kitu kingine ni spana. Spana ni muhimu sana kuwa nayo kwenye gari. Na hivi vitatu vinaenda kwa pamoja. Huwezi kubadilisha tairi spare bila kuwa na spana, bila kuwa na jeki. Kingine ni fan belt. Fan belt hii ni mipira ambayo inafanya mzunguko wa magurudumu yaliyoko kwenye injini na vifaa vingine vinavyotegemeana na injini viweze kuzunguka na kuweza gari kutembea. Hivi dereva anatakiwa awe navyo na pia ajue kuvitumia, kwani kuwa navyo havitoshi kama hatakuwa na namna ya kuweza kuvitumia. Hivi vina madhara yake kama itatokea fan belt ikakatika, kwamba gari itapata joto na ufuaji wa umeme kutoka kwenye jenereta hautakuwepo, na hivyo gari itazima na haitaweza kuendelea na safari. Na ikitokea dereva imepata shida sehemu ambapo ni mbali na upatikanaji wa hivyo vifaa, na mlazimu dereva kuahirisha safari yake kuanza kuvitafuta, na anapovitafuta analazimika kutumia gharama nyingine kubwa kuvitafuta, kutumia gharama kubwa kama nauli kuvifata viliko ili aweze kufunga na kuendelea na safari, au kumuita fundi sehemu mbali kuja kwa ajili ya kuweza kurekebisha kitu ambacho angekuwa yeye anayo hii mipira angeweza kufunga na kuendelea na safari. Vifaa vingine ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye gari ni pamoja na maji. Maji haya ya kawaida ni muhimu sana kwenye gari. Kama ikatokea gari ikahitajika kupozwa injini kwa maana maji yamepungua, dereva yatamsaidia kuongeza maji hayo na kuendelea na safari. Lakini vifaa vingine ambavyo vinatakiwa kuwemo kwenye gari ni pamoja na mtungi wa kuzimia moto. Huu ni muhimu sana. Kama ikatokea shoti ya moto kwenye chombo chake cha moto, ataweza kukinusuru kwa maana ya kutumia huo mtungi wa moto. Kingine ni sanduku la huduma ya kwanza. Sanduku la huduma ya kwanza ni sanduku ambalo linakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza. Vifaa vinavyoweza kuwemo mle ni pamoja na bandage, lakini na dawa za maumivu na gloves. Hivi ni muhimu sana kuwemo kwenye hilo sanduku, na hili sanduku kuwemo kwenye chombo cha moto ni muhimu sana kwa sababu kuna ajali zinatokea, dereva anatakiwa atoe msaada kwa majeruhi, lakini anashindwa kwa sababu ya kutokuwa na hivi vifaa. Kwa baada ya hayo, kwa sababu ya muda pia nao, vifaa hivi ni muhimu kuwa navyo kwa mujibu wa sheria, na kutokuwa navyo pia ni kosa kinyume na taratibu na sheria za barabarani. Baada ya hayo, kwa jina naitwa Koplo Nhungo, asanteni sana.
Unawaambia nini labda pengine hawa madereva kwa ujumla wa vyombo vya moto?
Kwa ujumla madereva, rai yangu kwao ni kuwa wawe wakaguzi wa kwanza kwenye chombo chao.
Kuna mengine yanatokea tu kwa sababu dereva hakujua kama hicho kifaa kipo au hakipo, na inapotokea ndo inakuwa shida. Mfano kama kutokuwa na triangle reflector, inapotokea breakdown driver hana, inampa shida na pia anaweza akasababisha ajali kubwa zaidi kwenye hilo. Lakini angekuwa nao angeweka kwa watumiaji wengine wa barabara na kwenda kuendelea na safari yao. Lakini kingine, hivi ni vitu muhimu dereva pia avikague na aviridhishe vipo, na je, muda wake unaruhusu, na je, anaweza kukitumia. Tumezungumzia fan belt. Kama dereva hatakuwa na utaalamu na hii fan belt, hakuna kitu ambacho kinaweza kukamsaidia. Lakini tumezungumzia sehemu kuhusiana na tairi spare. Lazima uwe mtashi dereva wa kuweza kuwa na ufundi hata wa mdogo wa kubadilisha tairi spare. Itakuwa ni aibu dereva unafika sehemu huna namna au utaalamu wa kuweza kubadilisha tairi spare. Haya inaweza kutokea ukasababisha mlolongo mrefu, ukapoteza muda wako na kupelekea kutokea kwa ajali.
Okay. Kushukuru sana mtazamaji wa Busokelo TV. Kwa taarifa zaidi endelea kusubscribe channel yetu ili kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea. Mimi naitwa Dennis Nyali, endelea kuwa pamoja nasi.